Kim Jong Un ampa onyo kali Rais Trump. Karibu tuendelee kupeana taarifa na update juu ya yale yanayoendelea kutokea ndani na nje ya nchi. Asante sana kwa ambaye umekwisha kusubscribe na ambaye bado, tafadhali bonyeza sasa maneno subscribe kisha alama ya kengele ili kuhakikisha upitwi na taarifa zetu. Hii ni chaneli yako pendwa Mseto Media. Taifa la Korea Kaskazini limetoa onyo na angalizo kwa taifa la Marekani juu yanayoendelea. Siku kadhaa zilizopita, Korea Kaskazini inayoongozwa na Rais mbabe wa nchi hiyo Kim Jong Un iliripoti kuwa jeshi la Marekani limekuwa likifanya mazoezi ya pamoja na jeshi la Korea Kusini, kitu ambacho kwa Korea Kaskazini wanaona kama ni tishio kwao kutokana na uadui mkubwa walionao na Korea Kusini. Kufuatia hayo sasa, serikali ya Korea Kaskazini imeonya kuhusu madhara yatakayojitokeza kufuatia mazoezi ya kijeshi yanayofanywa kwa pamoja kati ya Marekani na Korea Kusini. Korea Kaskazini imetoa onyo hilo kupitia kwa dada wa kiongozi wa nchi hiyo Kim Yo Jong, ambaye huyu mara nyingi hutumiwa na serikali kutoa matamko, makatazo na kauli nzito nzito, ikiwa moja kwa moja ni kauli za serikali. Dada huyo wa Rais Kim Jong Un alionya kuwa mazoezi hayo kati ya Marekani na Korea Kusini yatachochea vurugu katika eneo hilo, akisisitiza kuwa wao kama Korea Kaskazini itaimarisha uwezo wake ili kukabiliana na vitisho vitakavyojitokeza. Kutunishiana misuli kunaweza kuleta shida, kwa hiyo maadui zetu wasitujaribu, alionya kwa kusemayo Kim Yo Jong. Sasa kwa faida mtazamaji wetu, je, Kim Yo Jong ni nani? Kim Yo Jong ni dada wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Ni mmoja wa watu wenye nguvu kubwa serikalini. Mara nyingi hutumika kutoa onyo kali au msimamo wa serikali kwa nchi za nje. Anapotoa kauli kama hii, mara nyingi huwa ni msimamo rasmi wa serikali ya Korea Kaskazini. Na je, mazoezi ya kijeshi yanayozungumzwa ni yapi na yana madhara gani kwa Korea Kaskazini? Marekani na Korea Kusini mara nyingi hufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi ili kujiandaa na vita iwapo kutatokea shambulio kutoka Korea Kaskazini ambayo inahofiwa kwa kumtishia Korea Kusini kila mara, ambapo Korea Kusini ni mshirika wa Marekani huku Korea Kaskazini ya Kim Jong Un ikiwa ni mshirika wa Russia pamoja na China. Moja mazoezi makubwa wanayodaiwa kuyafanya Korea Kusini na Marekani ni pamoja na mazoezi ya ndege za kivita, manowari na meli za kivita, askari wa ardhini na mazoezi ya kushambulia na kujilinda. Korea Kaskazini ya Kim inachukizwa na haya na kuona mazoezi haya ni kama maandalizi ya kuivamia. Mara nyingi inapoona hali kama hii, Korea Kaskazini hutoa vitisho vya kijeshi, hufanya majaribio ya makombora na kuimarisha silaha zake za nyuklia. Kauli ya kutunishiana misuli iliyotolewa na dadake Kim Jong Un inamaanisha kuwataka Marekani na Korea Kusini wasijaribu kuonesha nguvu zao karibu na Korea Kaskazini, kwa sababu Korea Kaskazini pia itaonyesha uwezo wake wa kijeshi. Je, mtazamaji wangu, wewe kwenye mambo ya kijeshi na ubabe unasimama na nani? Wewe ni Team Trump au Team Kim Jong Un? Dondosha komenti yako hapa chini na sisi tutaisoma. Once again, hii ni channel yako pendwa Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.